Nipende kutumia fursa hii kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na Watanzania kwa ujumla kwa msiba ambao tumeupata wa ndugu yetu Bwana Ruge Mutahaba ambaye amefariki jana huko nchini Afrika Kusini. Kwa kweli ni msiba ambao umemgusa kila mmoja, kwa sababu tunamfahamu ndugu yetu Ruge kwa upambanaji wake, uzalendo wake kwa taifa, ubunifu wake, lakini kwa namna ambavyo amelea vipaji na kuinua vipaji vya vijana wengi katika taifa letu la Tanzania. Mimi nipende kutoa pole sana kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa ujumla kwa msiba huu mkubwa. Niseme jambo moja ambalo tunaweza tukalifanya kumwenzi ndugu yetu Ruge ni kudumisha sana umoja, upendo, mshikamano na uzalendo kwa taifa letu la Tanzania. Lakini pia kufanya kazi kwa bidii na kuwa wabunifu na kutokukata tamaa. Hayo ndio ambayo tunaweza tukafanya kumwenzi, na hasa ni washauri vijana wenzangu ya kwamba taifa hili tutalitendea haki ikiwa tutajituma kufanya kazi kwa bidii, kuwa wakweli, lakini pia kuwa wazalendo kwa taifa letu la Tanzania na kulipenda taifa hili kuliko kitu kingine chote kile ambacho tunaweza tukakipenda. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tunaweza tukajifunza kwa ujumla ya maisha ya ndugu yetu Ruge na nini ambacho ametuachia. Basi tunaposikitika na kuomboleza msiba huu, tuwe na jambo la kujifunza ya kwamba uzalendo kwa taifa letu ni jambo la msingi, kufanya kazi kwa bidii na kujituma ni jambo la msingi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Ndugu zangu, leo ninapenda kuongelea na kutoa maoni yangu kama Mtanzania, lakini pia mchambuzi wa masuala ya kisiasa na masuala mbalimbali ya kijamii, hasa kuhusiana na swala la miradi ya maendeleo ambayo hutolewa na serikali kuu kwenda kwenye serikali za mitaa. Kama tunavyojua, kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi, tumepokea na tumeenzi sera ya ugatuaji wa madaraka, kushusha baadhi ya madaraka ya serikali kwa wananchi, na sera hiyo ndio ikapelekea kuanzishwa kwa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunakuwa na serikali kuu, lakini tunakuwa pia na serikali za mitaa. Lengo la kuanzisha serikali za mitaa ni kusaidia na kuwezesha wananchi kupata maendeleo kwa haraka zaidi na kupata huduma wanazozistahili kwa haraka zaidi. Ndio lengo hilo. Sasa hivi karibuni kumekuwa na ziara zinazofanywa na baadhi ya mawaziri, na mimi nipende kuwapongeza sana, pongeze Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla, wanafanya kazi kubwa sana na nzuri sana kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kila kiongozi yuko kwenye ziara mpaka vijijini wakishughulika na shida na maisha ya Watanzania. Hili ni jambo jema sana na tunalipongeza na tunaona ya kwamba taifa letu linakwenda vizuri. Sasa kumekuwa na ziara ya kukagua miradi ya maendeleo hasa ambayo imefadhiliwa na serikali kuu na wafadhili mbalimbali. Tunamuona naibu waziri wa fedha anazunguka maeneo mbalimbali kukagua miradi ya maendeleo. Tunamuona waziri wa TAMISEMI ndugu Selemani Jafo naye anazunguka kukagua miradi ya maendeleo hasa kwenye halmashauri zetu, kwa sababu ndiko ambako wananchi wapo na miradi mingi inasimamiwa na wao ambako wako karibu na wananchi. Katika ziara hizi tumeshuhudia baadhi ya miradi ya maendeleo, miradi ya afya, ujenzi wa stendi, manake vituo vya mabasi, miradi ya barabara, miradi ya madarasa, maana kwenye sekta ya elimu imekuwa ikisuasua miradi hiyo, na matamko sasa yametolewa na viongozi wetu ya kwamba ikiwa watendaji hawa wa halmashauri hawatawajibika kuhakikisha ya kwamba fedha walizopewa na ambazo kimsingi nyingi zimeshaidhinishwa moja kwa moja na serikali kuu, ikiwa hawatasimamia miradi hiyo inavyopaswa, basi pesa hizo zitaondolewa na kurudishwa serikali kuu. Mimi binafsi kama mzalendo na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kimaendeleo ya taifa letu, sijaunga mkono sana maamuzi ya kuzirejesha fedha za maendeleo kutoka halmashauri na kuzirudisha serikali kuu. Fedha za maendeleo ni kwa ajili ya wananchi na kuwaletea maendeleo. Tunapojenga barabara ni kwa ajili ya wananchi, tena wananchi wanyonge hawa maskini wa Tanzania ambao wanapambana kujenga maisha yao na kushiriki katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu la Tanzania. Tunapopeleka hizi fedha ni kwa ajili yao, Hizi fedha si kwa ajili ya mkurugenzi, hizi fedha si kwa ajili ya madiwani, hizi fedha si kwa ajili ya watendaji wa manispaa au halmashauri za miji, za jiji, za manispaa ama za wilaya. Ni kwa ajili ya wananchi wa Tanzania ambao wengi wanahitaji maji, wengi wanahitaji umeme, wanahitaji huduma za afya, wanahitaji huduma bora za elimu. Sasa kunapotokea na uzembe wa mtendaji yeyote serikalini wa kutokusimamia mapato ama kutokusimamia fedha zinazotoka serikali kuu, mimi ninaona na ninashauri anayepaswa kuwajibishwa ni mtendaji ambaye amezembea kusimamia fedha hizo. Tukiziondoa hizi fedha, ndugu zangu viongozi, tutakuwa tunawaadhibu Watanzania maskini hawa kwa makosa ambayo si ya kwao. Alafu mkurugenzi na timu yake wameshindwa kutimiza majukumu yao, wawajibishwe wao na wapelekwe watu wengine ambao ni makini zaidi watakaosimamia zile fedha, ili kama lengo ni mradi wa maji, ule mradi ule usimamiwe na Watanzania wa eneo husika waweze kupata huduma za maji. Kama mradi unakwamishwa na wanasiasa, madiwani kwa sababu ya interest zao, wanyang'anywe mamlaka hayo kwa mujibu wa sheria, wasio na mamlaka ya kutoa maamuzi juu ya miradi ya maendeleo ambayo inafadhiliwa na serikali kuu. Wanaweza wakashauri, lakini fedha zikishapelekwa serikali za mitaa kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya wananchi zisiondolewe kwa sababu ya uzembe wa watu wachache. Watu hao mimi napendekezwa wawajibishwe na mamlaka za uteuzi. Kama ni mkurugenzi, atenguliwe nafasi yake na hatua kali za kinidhamu zichukuliwe. Na mtu yule yoyote anayecheza na fedha za umma na kuzembea kusimamia miradi ya umma, huyu ni mhujumu uchumi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo watu wa namna hiyo wachukuliwe hatua kali za kisheria ili iwe fundisho kwa wengine. Mimi binafsi inaniuma sana ninapoona kuna fedha bilioni 20, bilioni 200 zimepelekwa kwenye halmashauri fulani, alafu waziri anapita kuzunguka na kukagua miradi, anakuta zile fedha hazijafanya kazi iliyokusudiwa, alafu tunamwacha tu yule mtendaji na wote waliohusika tunawaacha kuendelea na nafasi hizo. Mimi inaniuma sana kwa sababu tunapojenga miradi hii ya maendeleo ni kwa ajili ya wananchi wetu wa Tanzania hawa ambao wanahitaji maisha bora. Uzembe wa mtu mmoja au kikundi cha watu kisiwaadhibu Watanzania wote ambao hizo fedha zinapelekwa kwa ajili ya kuwasaidia.